News.
Jamii mbalimbali zinazoishi kaunti ya Kwale zimepata fursa kuonyesha tamaduni zao katika tamasha ya siku mbili ya utamaduni wa Kwale. Tamaduni zenyewe zikiwa mitindo ya ngoma, vyakula na mavazi. Wakazi na wageni walijionea jinsi tamaduni hizo zilikuwa zikienziwa enzi za kale. Tobias Chanji na taswira ya tamasha hiyo.
Hili ni boma la jamii ya Wadigo, nyumba kuu, chumba cha matambiko na eneo la kumalizia haja iwe ndogo au kubwa.
Nyumba hii ni ya kulala, ndani kuna kitanda tukiita uriri, alafu na mkeka wake ni tandara au jamvi kama hili hapa. Nyumba hii ni ya tambiko ya Mdigo, wakati anaumwa, masikio hayasikii, macho hayaoni, amekwenda hospitali hata Aga Khan amepigwa picha, hakuonekana ugonjwa. Twarudi nyuma, twaingia nyumba hii, twaita kifudu hiki. Kifudu hiki kuna mtu anaitwa Mbora, anakuja anakupiga maji, anakuogesha, anakunywesha, alafu hayo mambo yote, na kama huzai pia kwenu ukooni.
Hapa pia kuna bibi anayetwanga nafaka kwa kutumia kinu. Unga wake utatumiwa kwa upishi maridhawa.
Hiki ni kitwangio, huu ni wa kutwangia, atwangiwa mahindi, alafu twaweka kwa jiwe pale, tunasaga, twatoa unga. Kitoka kwenye kutoa unga, twabandika chungu, twapika wali.
Chumbani mna kitanda, meko na visehemu vingine vyote vikiwa na shughuli zake. Hapa pia kuna jamii ya Wapemba ambao hivi majuzi wamepata uraia wa Kenya japo usuli wao ni nchini Tanzania. Wanasifika kwa uvuvi ila pia katika ngoma wamo.
Mtu yoyote akikwambia ni Mpemba na kama hawezi kupiga mbizi, huyo ni Mpemba feki. Sisi uvuvi ndio asili yetu, upigaji mbizi ndio mambo yetu, na hatuna haja ya kutumia gesi chini, tunatumia vichwa vyetu vikavu tu.
Mkabala na hapa kuna Washirazi kutokea Lungalunga, nao pia wakituelezea tamaduni zao. Mfano, goma hili ndilo lilokuwa njia ya mawasiliano enzi za kale.
Goma ambalo liko hapa tunaliita goma kuu. Maana ya goma kuu ni kwamba ni goma ambalo kwamba ndio linapeana taarifa ama linapeana habari wakati matukio yametukia. Mfano kuna harusi, mfano pengine kuna matanga.
Wata pia ni miongoni mwa jamii zilizosifika hapa kuonyesha utamaduni wao.
Kwa jamii ya wawindaji wa zamani na kukata asali na kukula, hiyo hatukuwa tukijua kulima, lakini saa hizi serikali imetuelezea mpaka tumekuwa sasa watoto wetu pia wanaelimika na tumekuwa sasa ndio tunaonyesha maonyesho yetu kama haya hapa.
Kwa mjibu wa waziri wa tamaduni na vilevile gavana wa kaunti ya Kwale, ni jamii nyingi kutoka wadi 20 zinazohusika katika tamasha hii ya siku mbili.
Zaidi ya watu 2000 ambao ni makundi tofauti tofauti kutoka kaunti yetu ya Kwale. Hii inadhihirisha wazi kwamba tuko na culture ama tuko na tamaduni tofauti tofauti, tukianza na zile za Kiduruma, Wadigo, Washirazi, Waatha, Wakamba, Wataita, yani tumejumulisha tamaduni zote. Hii tumeileta hapa ili wale watu, ile kizazi kipya pia kijue ni nini tulikuwa tunafanya kule kitambo.
Ni utamaduni wa kabila zote ambazo zinaishi ndani ya Kwale. Hii inaleta umoja wetu kama Wakwale. Kwa hivyo leo hii tunaonesha vile ambavyo Wakwale wanaishi. Kuna nyumba ambazo zinajengwa na kila kabila ambalo linaishi ndani ya kaunti hii, na pia kuna ngoma za kitamaduni, kuna vyakula vya kitamaduni ambavyo viko hapa. Kwa hivyo leo hii kama viongozi wa jimbo hili na wananchi wetu tumejumuika hapa Kwale Cultural Center ili kusherehekea utamaduni wetu na kuwauliza wageni na kila mtu aje Kwale, aje ajionee utamaduni wa Wakwale.
Hafla iliyowafurahisha wengi tu na itamalizika siku ya Alhamisi.
Ni tamasha ambalo limewaleta pamoja wahusika zaidi ya 2000 kutoka kwa wadi 20, na kulingana na serikali ya kaunti ya Kwale, hii si katika tu kukuza utamaduni bali pia itakuza sekta ya utalii. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Taarifa kuntu Chanji. Ndiposa wakasema kwa Kiswahili.